Basi karibuni sote katika ibada siku ya leo ambayo ni siku ya kujua. Tutajifunza kuhusu maneno ya kumkufuru Mungu Yahweh, yawapewe sifa sana, ama maneno ambayo yako sawasawa na Mungu, yawapewe sifa.
Amen. Amen.
Basi bila ukawia, msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 19. Karibu.
Yohana 5:19 nitasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo mwana Baba analitenda. Amen.
Yawapewe sifa sana. Hapo ni Yesu ambaye yuko na jibu, anaambia watu, anasema kwamba mwana hawezi kutenda yale ambayo babake afanye. Yaani anamlinganisha Mungu Yahweh kwamba matendo ambayo yeye anatenda Yesu ambaye ni mwanadamu kwamba na Mungu naye wako sawa sawa, ambayo sio kweli.
Amen.
Yaani kama vile uko na mtoto ndani ya nyumba na wewe uko baba, ile nguvu ambayo baba yako ama ule baba ule mtoto anayo itakuwaje sawa sawa na mtoto? Maana mtoto ana nguvu kidogo kuliko babake. Sasa yeye Yesu anajipa madaraka mbele za Mungu ambayo Mungu hajampa madaraka hayo.
Amen.
Ya watuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Yesu anaonesha maneno ya kumkufuru tena kumtukana zaidi Mungu.
Huruma.
Yaani anataka jiweke ukubwa wa Mungu ambayo iko nao, na anataka jipake mafuta ambayo Mungu hajampaka. Ya watuhurumie sana.
Amen.
Huruma.
Pia tutasoma katika kitabu cha Yohana tena mstari wa 5 sura 21. Karibu msomaji.
Yohana 5:21 inasema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo mwana huwahuisha wale awatakao. Amen.
Ya watuhurumie sana. Yesu hapa anajipa madaraka ambayo kwamba Mungu muumbaji wake pia, yaani Mungu anafufua wafu, naye Yesu anapenda kujionesha naye ana cheo fulani ya kufufua wafu. Kama Yesu angelikuwa na uwezo wa kufufua wafu pale msalabani wakati alikufa angejifufua, lakini kwa sababu hana uwezo alimsubiri Mungu Yahweh amfufue katika wafu. Hiyo inaonyesha kwamba Yesu iko na mtukana Mungu, iko na yani anaweka maneno ya
Amen.
Amen. Amen.
kumkufuru Mungu sana. Ya watu hurumie sana.
Amen.
Amen.
Yaani Yesu kama angelikuwa na uwezo asingesubiri hizo siku tatu ambaye alikufa akawa tu kaburini. Siku ile ile tu angejitoa, lakini kwa sababu hakuwa na uwezo ule akasubiri mpaka Mungu amfufue. Sasa yeye anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufufua wafu. Kwa nini hakujifufua yeye mwenyewe? Ya watu hurumie sana.
Amen.
Pia tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 15.
Huruma.
Karibu.
6:15.
6:45.
6:45 nasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Amen.
Amen. Yawapewe sifa sana.
Amen.
Yesu anaendelea kujipa madaraka ambayo Mungu Yahweh hajampa madaraka hayo, na inasemekana kwamba wale ambao watakaofundishwa na Mungu Yahweh Yesu watakuja kwa Yesu. Hiyo sio ukweli. Yaani Yesu Mungu, yani Yesu anajipa madaraka kuwa Mungu hana uwezo wa kufundisha watu bila yeye. Na hiyo ni neno ambalo la kumkufuru Mungu. Mungu anafundisha kwa yule ambaye anamtaka yeye mwenyewe. Hawezi akasubiri Yesu ati
Amen. Amen.
Amen.
Yesu wewe kama upo basi mimi sifanyi kitu. Kama Mungu angelikuwa hana madaraka hayo, kwa nini Yesu alikuwa akimuomba msaidie?
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu ana madaraka juu ya viumbe vyote, na ndio kwa maana hana muda wote ule wa kumsubiri Yesu akuje kwanza ndipo afundishe hata Mungu ambaye anataka yeye kufundisha.
Ya wasifiwe.
Amen.
Yawapewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Yesu yuko anaendelea kutuonesha maneno ambayo yuko natamka katika kinywa chake hana msimamo. Hayana msimamo hata kabisa. Na kwa hiyo ni jambo sana la kumkufuru mbele za Mungu sana.
Amen.
Amen.
Yawaturumie sana.
Amen.
Pia tutasoma katika kitabu cha Yohana tena sura 6:53.
Huruma.
Karibu msomaji.
Yohana 6:53 nasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Yaani Yesu katika maneno yake, maneno ambayo kwanza Mungu ambaye alimtuma hapa chini ajua kuja kufanya, anayaacha yeye anafuata maneno yake. Anaenda kinyume kwanza na Sheria za Mungu. Tukiangalia katika wana wa Israeli, Mungu alikuwa akiambia Musa, uambie wana wa Israeli kusiwe mtu yeyote ambaye atakaye kunywa damu. Ya watu sana. Lakini Yesu yeye kwa sababu naye anataka jipe cheo ama jipe ukubwa, yani ajipe ule ukubwa ambao Mungu anao, anataka jipake, anaambia watu wakunywe damu. Tunajua kwamba kunywa damu ni chukizo mbele za Mungu. Kama Mungu ametamka kinywa hicho, ina maana impendezeshi.
Amen.
Sasa kwa nini Yesu yeye hakuja kuambia watu wakunywe damu? Pia anasema wale mwili. Kuna mtu ambaye wakimchinja hapa na chakula ile mule wampatie, ama wachinje mbegeti nzima, ndoo nzima ya damu, wakuletee ndoo hii damu ambayo Yesu alisema tunywe, basi ndoo iwe kunywe. Kwanza kama utasema umechanganyikiwa. Lakini kwa sababu watu hawana maarifa, kutokusoma ama kutokuelewa maneno, na yale maneno ambayo Yesu anakufuru ndo anashikilia sana. Tena ndo anayapenda. Kwa sababu gani? Wanapenda kumwabudu Yesu.
Amen.
Ya watuhurumie sana.
Huruma.
Tusinywe damu, ni machukizo mbele za Mungu sana. Kama Mungu amependa kutuambia kwamba kunywa damu ni dhambi ama ni chukizo mbele zake, tufuate sheria zake. Tusifuate yale ambayo maneno Yesu yuko na kufuru.
Amen, amen.
Hapana, ni machukizo sana mbele za Mungu. Ya
Amen.
Amen.
watuhurumie sana. Pia tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 10:30, msomaji.
Huruma. Yohana 10:30 nasema mimi na Baba tu umoja. Amen.
Ya wasifiwe.
Amen.
Amena.
Ya wapewe sifa sana.
Amen.
Yesu anasema kwamba yeye na baba yake Yahweh wako kitu kimoja.
Moja.
Kweli kabisa, kwa akili za kibinadamu ambao sisi tunajua mwanadamu atakuwaje na Mungu muumbaji, maana alisema hana mfano wowote ule.
Amen.
Ya watuhurumie sana. Na pia alisema yeye mbele yake na nyuma yake hakuna mwingine. Sasa yeye Yesu anasema kwamba yeye na baba yake wako kitu kimoja. Tuambie kwa matendo gani? Hakuna. Mungu alimuumba Yesu, yeye Yesu hakuumba mtu. Ya watuhurumie sana.
Huruma.
Wala hakuna kwenye Yesu anasema kitu hichi ni mimi nimekiweka hapa chini ya jua, ama nimemuumba mtu fulani kwa mfano wangu. Yesu hakuna kwenye ametamka katika Biblia.
Amen.
Lakini Mungu anasema vitu vyote ni vyangu mimi, kwa maana anajipiga kifuani, anajiamini jinsi alivyo.
Amen.
Sasa yeye Yesu akisema kwamba wao na Mungu wako kitu kimoja, pale anamkufuru Mungu sana. Anamkufuru Mungu.
Amen.
Maana Mungu hafananishwi na kitu. Yeye atajiwekaje kuwa pamoja na Mungu? Kwa maneno gani ama kwa vitendo gani ambayo tutaamini kweli Yesu alitenda kitendo hichi ama alifanya kitendo hichi cha kuvutia mtu na kusema kweli huyu mtu labda wanafanana? Hakuna.
Amen.
Yao sifiwe sana.
Amen.
Amena.
Basi pia tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 9, msomaji.
Yohana 14:9 inasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, we hunijui Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe asemaje utuonyeshe Baba? Amen.
Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Simeoni alimjibu vizuri sana, wala alimpa Yesu swali. Basi wewe kama kweli umesema tukikuona wewe Yesu, basi tumemwona Mungu, basi yuko wapi Mungu mwenyewe? Maana sisi tumekuona wewe, sasa yuko wapi? Lakini kwa sababu ya ile cheo ama kiburi cha Yesu alikuwa nacho, anataka jipe ngazi fulani. Anasema kwamba mkiniona mimi basi na nyinyi mmemwona Mungu. Kweli kabisa Mungu anaonekana. Hata Musa mwenyewe wakati Mungu alikuwa akiongea na alimwambia nataka nikuone, Mungu alimjibu nini? Hawezi ukaniona wewe Musa ukaishi.
Amen.
Kumbe basi Yesu anamkufuru Mungu, kwa maana hakuna ambaye atakayemwona Mungu hivi kwa macho sisi mwili ambao tuko nao utenda dhambi afu tuishi.
Amen.
Amen. Amen.
Hakuna. Yawe tuhurumie sana.
Amen.
Huruma.
Maneno ambayo Yesu iko natamka katika kinywa chake ni mengi sana kumkufuru huyu Yahweh wetu. Yawe tuhurumie sana.
Amen.
Kama Yesu, yani kama Mungu angesema angeshuka wakati hiyo, wala sisi wote hapa tusingekuwepo. Maana alimkatalia Musa. Mungu anajua utukufu ambao iko nao, level gani ambayo iko nayo, asichangia na watu kama sisi hivi. Yawe tuhurumie sana. Wewe
Amen.
Huruma.
ukimwona Mungu atutamka asubuhi, nani aliyesema hivi? Huyu Yesu alikuwa anakufuru sana maneno ya Mungu. Yawe atusamehe sana.
Amen.
Huruma.
Pia tutasoma katika Matendo Ya Mitume sura 4:12. Karibu msomaji.
Matendo 4:12 nasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu aliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Amen. Yawatukuzwe sana.
Amen.
Na hata ukiangalia katika Wakristo wengi, hii neno anaishikilia sana. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa hapa chini ya jua kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu. Aliyekuambia wewe ni nani? Wewe mwanadamu atakuokoa vipi? Atakuokoaje kwanza niambie?
Amen.
Ni kipi ambacho kitakuvutia wewe akuokoe mwanadamu hapa chini ya jua?
Amen.
Kama si Mungu ye mwenyewe amepaka, kama ameamua kukupaka wewe mafuta, akulete kwake, akukaribie ili apate kukuokoa wewe, umtumikie, uwe mtumishi wake.
Amen. Amen.
Amen.
Sio Yesu ambaye atakuokoa. Na Mungu kwanza ana muda ule wa kusubiri ati Yesu mpaka akuokoe wewe. Ye Mungu atakuwa amelala ama amechoka kufanya kazi yake. Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Ni sisi wanadamu kujua maneno yale ambayo Mungu anataka kwetu. Maneno ambayo Yesu alikuwa akimkufuru Mungu yako wapi? Tunapaswa kuchunguza katika Biblia.
Amen. Amen.
Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Huruma.
Na wala Mungu hana hata ule muda wa kusubiri subiri. Kama Yesu amekataa, ana watumishi wengi wa kuokoa watu wake.
Amen.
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 Musa aliokoa wana wa Israeli, Yesu alikuwepo? Hakuwepo. Na wengine mitume wote walifanya kazi zao, Mungu hakusubiri Yesu. Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Huruma.
Kwa hivyo kama Mungu anataka kuokoa watu wake ambao yeye anapendelea kuokoa, hawezi akamsubiri Yesu. Maana watumishi ni wengi tu.
Amen.
Amen.
Yeye atusaidie sana. Pia tutasoma katika kitabu cha Marko sura 2 mstari wa 10, msomaji.
Amen. Marko 2:10 nasema, lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza. Amen.
Yeye asifiwe sana.
Amen.
Yesu pia, unajua wakati unapopewa labda tuseme cheo fulani, alafu uende kufanya hiyo nani kazi ambayo umetumwa, kuna ile kujimimi ndani mwako pia, unaona? Yaani kuna ile unaanza jipandisha, nimepewa kazi hii basi na mimi naanza chukua kitu kidogo nikajimimi mimi mwenyewe. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ama kwa sababu ya kutokujua neno ama lengo ya Mungu ambaye amekutuma ni kufanya nini, ndipo watu wengi wanaanguka. Kwa sababu gani? Wanajimimi ndani mwao. Na ukishajipandisha ndipo utashushwa.
Amen.
Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Yesu anasema kwamba hakuna ambaye anaweza kusamehe dhambi, ni yeye tu. Ha? Hata wewe mwanadamu atakusamehe vipi kwanza? Atakusamehe kama Yesu alikuwa akusamehe dhambi, kwa nini pale msalabani alisema uwasamehe kwa maana wajua walitendalo?
Amen.
Amen.
Kama yeye angelikuwa na uwezo wa kusamehe dhambi, angesema mimi Yesu ninawasamehe nyinyi wanadamu kwa maana hamlijui ambayo mmelifanya kwangu. Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Huruma.
Lakini kwa sababu watu hawajui maneno ya Mungu, hawafunguki akili, wanakalia tu kusema Yesu tu. Yesu tu, Yesu tu, ambaye unategemea kuokoa, yeye mwenyewe alisubiri aokolewe. Ambaye unategemea wewe akusamehe dhambi, yeye mwenyewe alilia uwasamehe kwa maana wajui hawalitendalo.
Amen.
Yeye atuhurumie sana.
Amen. Amen.
Huruma.
Pia tutasoma katika kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 4, msomaji.
Warumi 10 nasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aminiye ahesabiwe haki. Amen.
Yeye apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Yesu ni mwisho wa sheria. Yesu akawa mwisho wa sheria wapi? Yesu mwenyewe alizikuta sheria hapa duniani, zilikuwepo na nazidi kuwepo.
Amen.
Sasa yeye mwisho wa sheria ni ipi ambayo anasemea yeye? Yeye mwenyewe alikuwa akimuuliza, anatoa katika Biblia ile ile maneno yale yale ambayo aliyakuta hapo kale, na akayasema vile vile. Kwanza alisema si kuja kutagua nini sheria ambayo Musa aliandika, so anaamini ile sheria.
Amen.
Amen.
Ya watu samee sana. Sasa akisema kwamba yeye ni mwisho wa sheria ile ya kwanza Musa, sheria ambayo aliweka, ambayo kwanza Mungu alimpa Musa, alipewa sheria na Mungu.
Huruma.
Kwanza Yesu hakupewa sheria na Mungu. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Yesu alikuja kusema yale yale maneno ambayo Musa alipewa. Kumbe tumwamini Musa, kwa maana kwanza Mungu aliongea na Musa, iko naandika. Musa Alipewa sheria na Mungu.
Amen.
Yeye atusaidie sana.
Amen.
Yesu alikuta sheria na akaiacha iko hapa hapa mpaka leo tunaisoma sisi.
Amen.
So kusema kwamba yeye Yesu ndo mwisho wa sheria pale kwa Wakristo wenzangu, mjue mnapotea. Hakuna sheria kwanza Yesu alipewa na Mungu.
Amen.
Alikuja kusoma na alikuja kufundisha yale yale maneno ambayo aliyakuta yeye Yesu.
Amen.
Yeye atusaidie sana.
Amen.
Pia tutasoma katika Wagalatia 1:1. Karibu msomaji.
Wagalatia 1:1 nasema, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyetufufua kutoka kwa wafu. Amen.
Yeah, Paulo alikuwa Mungu wake kabisa, alikuwa anashikilia yeye Paulo ni Yesu.
Amen.
Paulo anasema kwamba hakupewa mafundisho na mtu yeyote. Kwanza yeye mwenyewe katika kinywa chake kuwa anajipiga kwanza. Tukiangalia nani huyu nani Paulo, nadhani kwamba alisahau neno la kuzungumzia hapa kwangu mimi ninavyoelewa. Kwa maana alisahau akisema kwamba hakupewa mafundisho na mtu yeyote. Mtu ni nani hapa? Si Yesu Kristo. Yesu ni mtu kama yeye tu mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anamchukulia kama nasi, kama Mungu wake. Kama akisema basi yeye sio mtu, basi alikuwa amchukulia kama Mungu wake. Yeye atuhurumie sana.
Amen.
Mtume Paulo katika, yani nanda nikasema katika kuelewa kwake, yani alikuwa akimchukulia sana, alimweka sana Mungu pembeni. Alafu akamkaribisha sana Yesu kuwa vile kitu cha lazima sana. Ndio maana alimsamanisha sana Yesu. Alimsamanisha kwa nini? Kwa sababu alimchukulia kama Mungu. Na alaaniwe yule ambaye anamtegemea mwanadamu kuwa kama Mungu wake.
Amen.
Mungu mwenyewe alisema alaaniwe. Kwa sababu gani? Mungu alijua yeye ndo muumbaji, muumbaji wa vitu vyote, unapaswa kumtegemea.
Amen.
So kwa kila jambo na kwa kila kazi ambayo wewe Mungu anakupa, umtegemee, ndipo utafanikiwa katika maisha yako.
Amen.
Yeye atusaidie sana.
Amen.
Pia tutasoma katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8, msomaji.
8 inasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen.
Ya watusifiwe sana.
Amen.
Yaani Mtume Paulo kama jinsi nilivyosema alikuwa anamsamanisha sana huyu Yesu wake ambaye ni mtu kama yeye. Mungu alisema yeye peke yake ndiye anaishi milele.
Amen.
Yeye peke yake ndo anaishi milele, mbele yangu na nyuma yangu hakuna mwingine. Kwa nini Mungu aseme maneno hayo? Na yeye mwenyewe alisema neno langu litokalo kinywani mwangu halitanirudi bure.
Amen.
Yeye atusaidie sana.
Amen.
Na wala mimi si mwanadamu nikasema uongo. Mungu angetujulisha basi kama mimi siishi, kuna yule ambaye yuko mbele yangu pia naye ataishi milele.
Amen.
Mungu angetujulisha katika maneno yake. Mimi nachoamini kwamba Mungu ambaye ni muumbaji wangu na wako leo ndiye anayeishi milele, Yahweh.
Amen.
Yahweh atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa maana Mungu alikataa atampa mtu yeyote utukufu wake.
Amen.
Alikataa.
Amen.
Yaani tena ujivunie ukisikia mtu ambaye anajipiga kifuani, huyo ndo mtu ambaye unapasha kufata. Yaani Mungu ndo muumbaji wako, unapasha kufata Yahweh.
Amen.
Paulo anapenda tu kupoteza watu tu. Anapenda tu naye achangie maneno fulani, tena iko naenda kunukua katika vitabu ambavyo vimeandikwa, ndipo anakuja kubandika bandika ili watu nao waone kumbe huyu Yesu kweli ni Mungu. Ana ungu fulani ndani mwake. Na hata kule makanisani ambapo mnaenda muombi Mungu, mnamuomba Yesu. Maana Paulo alimsifia sana, na ndio kwa maana mnamuomba. Yeye atuhurumie sana.
Huruma.
Pia tutasoma katika Wakolosai sura 2 mstari wa 9, msomaji.
Kolosai 2:9 nasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Amen.
Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Mungu Yahweh hawezi weka utukufu wake ndani ya mtu. Kiumbe ambacho kinatenda dhambi kwanza. Kila saa ukiamka unafikiria kwanza mambo mapotofu katika akili yako.
Amen.
Alafu tena cha pili, kila mara unakwazika. Yaani unakuwa na visirani havina maana. Alafu sasa uniambie Mungu ambaye anaishi milele, ambaye utukufu wake unamzunguka kweli kabisa, Atakujaje kuishi ndani yako wewe? Ataishije ndani yako wewe? Hakuna mwake. Yeye tusaidie sana.
Amen.
Basi katika kitabu chetu cha mwisho cha Wakolosai sura 1 mstari wa 19 hadi 20, msomaji.
Wakolosai 1:19 inasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Amen.
Mungu wake katika ukubwa wake, katika sifa ambayo yeye iko nayo, hawezi akachangia utukufu na mwanadamu yoyote ule, ama ana kiumbe chochote kile ameshusha hapa chini ya jua.
Amena.
Sisi tuko hapa duniani ni vyombo vya Mungu kututumia sisi kama vile watumishi, twende tuokoe watu wengine ambao hawajamjua ili wapate kumjua Mungu.
Amen. Amena. Amena.
Yeye watusaidie sana.
Amen.
Inapaswa sana tuangalie maneno ambayo Yesu iko na mkufuru Mungu, kumtukana Mungu, yani maneno ambayo yako sawa sawa na Mungu tuyachunguze, ndipo tutajua kweli Yesu alikuwa akihubiri ukweli ama Yesu kweli alikuwa akisema ukweli. Lakini tusiposoma neno ndipo pale tunahubiriwa vya uongo na kweli, tunasema amen tu. Yeye watusaidie sana.
Amen.
Basi maneno hayo yote, Wakristo wenzangu, ni inabidi tusimame na pia tulichunguze maneno ambayo mimi nimesema sio yangu, mkaanza kusema labda nimejipangia. Msome katika Biblia nimeyatoa wapi, ndipo mtaelewa ambayo mimi nazungumza. Yao tusamee sana.
Amen. Amen.
Basi abaki kwenu na kwangu, yao wabariki katika jina lake. Amina.
Amen.